Sasa ni kulilia award.
Eh.
Lakini unasema Pulse Music Videos Awards ilikuwa ni clean kabisa.
But one thing naweza sema hata wase wao wawada watu wa kulialia, badala ya kunyanyasa wale watu wengine wenye wana deserve, hao watu wa kulia, juu kuna watu kadhaa wa kulia, wawekewe tu awards zao za baby vilio awards ama award of the year.
Kenya Waliliaji Awards.
Baby vilio.
Waliliaji awards.
Wapewa awards zao za kando. Alafu wale ambao wana deserve wang'ang'ane vile vile.
Za kando. Wang'ang'ane, unajua. Yeah, but one thing, awards sikudefine because ukizoea ati we awards, oh, hii usipowin ati nini lazima win.
All right.
Ile siku utakosa kuwin ita affect career yako. Cause kama mimi sija win for how long?
All right.
Sijakuwa nikiwin, but nimekuwa nikifanya mziki poa.
Unajua kuna wale watu hupenda kuitwa award winning artist, hata kaa na ngoma, unaelewa?
But award, acha tu.
Mbinguni hakuna awards.
Hakuna. Na saa hii Wakenya wanaweza ona Mungu sasa anatenda. Hiyo time Mungu alikuwa, unajua God anakupeanga chance, anangoja aone hiyo chance amekupea utafanyia nini, ako ka grace kake, unacheki.
Yes. Yes.
And then ukianza tu kucheza cheza, hata ujui venye yu toka. Ina grace inatokanga pole pole, unaona? Na wewe unotice, unaona tu uko poa, unazidi tu kuwa na kiburi, but ile time inapotea ndio uko like wa kameenda. Hata ufanye song gani iwe poa ama iwe mbaya, haina grace.
All right. Okay. Tempted new song mpya kabisa ambayo umeitoa jana na unailaunch leo kwa mara ya kwanza katika Radio Maisha, na video iko tayari na ulilaunch jana.
Yes. Yes. Yes.
I like the video by the way. Video safi sana ile.
Nashukuru, nashukuru levels.
Video nzuri sana. Mlishoot wapi ile video?
Hapa hapa Kenya.
Mahali kwa street street tu, na zile dancing styles na kadhalika.
Na director wangu personal anaitwa Samidi.
Samidi.
Yes.
Na aliyefanya hiyo job ya video ni Samidi yote.
Ni Samidi.
Everything. Uliproduce wapi ngoma Tempted?
Tempted imefanywa na producer anaitwa Jontes, kwa studio inaitwa Saldido.
All right. All right.
Hiyo ni studio yangu by the way. I think ile time nitai launch itakuwa the biggest studio hapa Kenya.
All right.
Hata wewe ukifika pale kidogo utazirai.
All right.
Kwa sababu hutaamini Pozze anaweza pull studio ya 10 million ama 8 million hapo.
All right. Okay, kwa hivyo ni studio ina between 8 and 10 million.
Sijasema hivyo, nimesema tu wewe utajiambia hivyo ukiangalia.
Okay. Okay.
Sijasema hivyo.
All right. Iko wapi studio yenyewe?
Iko Greenspan.
All right.
Nimeweka place yenye mtu wa Eastlands ama msee tu yeyote wa klasi yeyote anaweza enda, iwe from the rich side ama hawa wengine. Singeiweka place kama Kileleshwa ama West juu hawa wasee wetu wengine wangefeel ai, sasa Pozze akishapeleka huko ni kama anatutenga. So me I'd rather ikae kule nililelewa, unacheki.
Yeah.
But sasa nimeweka a very classy studio huko, unaona?
All right.
Ni ile tu
All right.
Lakini si watu wa uptown pia watasikia ni kama umewatenga.
sijai launch. Hapana, wataelewa. Mi nilitoka huko chini, so na wanapenda mziki yangu pia wakuje kule.
Ah. So they come there.
Na ni msanii yoyote anaweza kuja akapiga ngoma pale.
Any artist, any.
Any artist. Hata Bahati akitaka kuja anafanya tu.
Bahati anaweza kuja, ni msanii kama wengine.
All right.
Yeah.
Hata wewe unaweza kwenda EMB Records.
Nitaongea na manager wangu about it.
Ukimwambia tu nisisikie suggestion kama hiyo kwa ofisi yangu tena.
Hapana, lakini
If you want to have this job,
Pozze. Pozze, hebu nikuulize, inakuwaje unaimba sana kuhusiana na hizi?
yes.
Mimi nataka kujua mademu wanakutempt sana ama vipi? Maanake hii temptation nini na nini wanakuchanganya nini mademu?
Oh, vile tu nilisema hapo kwa mademu wananichanganya kuanzia fanya vile tu nilisema. Sio mimi naimba maisha za watu wengine, watu different.
Ni mabeste zako. Okay. All right.
Kuna vijana wangu wawili sana tumegrow pamoja. Na mi wananipigianga story zao.
Yes. All right.
Oh, mara oh, sijui mwingine Natasha, sijui nani huko. So huyo ule mrasta ni ile watu tu hawezi muona, amepitia shida sana huyo. Amepitia shida sana. Huyo hapa pia alipata binti Coast, akapitia shida sana. Sponsor alimnyang'anya vitu kama hizo. So mimi nikakuwa tu nikiwaambia vijana wangu msijali. Kaeni kama mimi. Kuweni strong.
Hauna demu wewe?
Ni
usiruke a lane, usimruke.
Ah, Lena hiyo.
okay. Mimi
And then Willy alikuja kutudanganya hapa ile siku.
Sikia, sikia mimi, no, for real, for real, me I'm dating, siwezi danganya.
Oh. All right.
I'm dating. Ni ile tu siko sure kaa nataka kuoa sahi ama baadaye, cause ile kitu sitaki kufanya ni kumake mistake, ni nikimbilie ndoa alafu nianze kutandika bibi left and right.
All right. Lakini you're dating. Yeah. Yes. All right. Kwa hivyo sasa uko na dem. Ni kale kadem keupe kalikuwa kwa video ya Jigi Jigi. Na kale kadem ile video vile mlikaa naye.
Ukisema keupe hapo uko very right.
Unapenda yellow yellow sana.
Unajua nimeteseka sana na hii rangi yangu. So kidogo itakuwa challenge kurudi huku.
Chezea kwa team light skin.
Yeah.
How long umekuwa naye, how long?
Sahii nimekaa naelekea 1.5.
One year hivi.
1.5 years. Umekaa naye 1.5 years. Ni udem wa Jigi Jigi kwa video.
Sitasema, jua tu ni 0.5.
Ni point 5, ni point T.
0.5 ni point E.
Maana ile ni point T pia. Yule pia ni point T.
Half mzungu, half Mwafrika.
Let me make Google my friend.
Maanake hata ile video vile mnakaa pale kwa video pale jikoni nini na nini,
Asante. Si unaona hiyo life?
mnakaa ni kana kwamba
Maisha London.
Sasa wenzako wanaoa, ndugu yangu, wenzako wanaoa, wewe umesema kwamba hutaki kutia hiyo blanda ya kukimbilia ndoa, utie mablanda mbele mbele, sio? Kwa hivyo tutarajie kwamba nothing like that will happen anytime soon.
Sijasema hivyo. Pia another thing unafaa kujua mipango za God
Yes.
zinakuanga tu ziko. But msee hajuangi mipango zake.
Yes. Yes.
Anaweza amua tu nikitoka hapo atoke hapo niambie Poze, najua wewe umeambia na huko ati oa utaoa ati sahi, but nimesema unaoa sahi. Ndio huyu msichana hapa kwa gate ya Radio Maisha. God akisema hivyo sina option.
Utakuwa una option.
Utoke tu nje upate dema msimama kwa gate pale.
Na God amenipea go ahead.
The next song will be very nice.
Lakini sasa unafungua wewe Willy Paul. Sasa unafungua tu.
Aya, hapana, mimi sina hizo tabia mbaya.
Hiyo ndio tabia mzuri, my friend.
Nimekataa, I rebuke hiyo spirit mbaya.
Sasa udemu wako ni tu kahawa nini basi.
Musome Biblia, musikize mziki.
Mi hata nikwambie, most of the time tukiwa pamoja, hata before ni release Tempted, kuna, unajua mi ni binadamu, yeye ni binadamu, kuna two temptations.
Yeah.
Yes.
But then nikisikia tu ni kama shetani anataka kukuja, Biblia, alafu natoka naenda naingia kwa gari na mwacha kwa nyumba, naeka Biblia kwa seat ya kwa driver na drive tu nikiimba Songs of Solomon. Yes.
Una drive ile nini ile inatulia. Ile moto inatulia kidogo ndo unarudi nyumbani. Lakini unaishi naye, kwa hivyo inamaanisha unaishi naye.
Akikuja kunitembelea, mbona niishi naye na hatujaona, I mean hatujaoana.
Oh, akuja kutembelea. Ah, nice.
Willy.
Na hata akinitembelea, sijasema ati anakuwa, sikia, sijasema ati anakuanga kwangu akija kunitembelea, anakujanga tunahang hapo kwa kuna ma nini za watoto hapo inakaa keja.
Wacha nitauliza hao vijana. Au mnahanga hapo nje?
Place watu huchezea.
Watu wa nani?
Watu wa majirani huko. I mean it's a
Ah.
And shakuona na picha nyingi na watoi nini, umebeba mtoi nini, unasema na I love babies.
posh place.
Shakuona ukikaa kaa pale. Pale ndo mtaani.
Yeah, kitu kaa hiyo. Oh, na ni kama umenifuatilia sana. Hiyo inaonyesha
Unajua pale unaishi?
Huwa nafanya research.